Kuwa ya kifahari ndoa ya kwake Haji Manara na Rushaynah, mwanamke ambaye alimuoa mwaka jana tu, mwaka wa 2022, na hiyo pia ilikuwa ni baada ya kuacha mke mwingine, mke ambaye pia kuna stori kubwa nyuma ya pazia, huku vitu vingi vikiwa vinasikika kwenye hiyo ndoa. Lakini leo pia kimeumana kati yake na mkewe huyu mdogo Rushaynah, na tayari unfollow button zimetembea kwenye ukurasa zao za Instagram, kila mmoja kama unfollow mwenzie, na on top of that pia kila mmoja kafuta picha za mwenzie, zile bata walizokuwa kila pamoja zimefutwa. Na moreover pia hatujui situation ya mke mwingine wa kwake Haji Manara, Rubaina, unajua yeye ana wanawake. Nakumbuka hata kipindi anaifunga hii ndoa ya Rushaynah na yeye Haji, mama yake mzazi alisema anaomba hii ikawe ndoa ya mwisho. Kama unavyoona hizo ni unfollow button, ukienda kusearch hutoweza kuwaona wamefoliana, kila mmoja kama ni follow mwenzie, na yote ni kwa sababu mapenzi yamekwisha na chuki ndio imetawala kwa hivi sasa. Na ukiacha hivyo pia Haji aliweza kuposti kupitia ukurasa wake wa Instagram picha yeye na mkewe huyu, na akampamba kwa maneno matamu matamu, lakini bibie kwa hasira sana alipita pale kwa comment section na kucomment, na hiyo ilikuwa ni baada ya yeye kuposti hiyo picha unavyoona, kisha akasema Bugatti na pisi yake, alafu Rushaynah akapita pale na kumwambia koma, hebu futa. Anamwambia akome, anachotaka afute hiyo picha, kitu ambacho kimeibua maswali mengi sana kwenye mitandao ya kijamii. Wadau mbalimbali wanahoji nini kimetokea, mbona vimeumana. Lakini pia juzi kati tu iliibuka story kidaiwa Haji Manara amekuwa akitaka wake zake kinyume na maumbile, na hii imekuwa ikimpelekea kuachana na wake zake mara nyingi sana. Ana series ya kuoa na kuacha sana sana sana, na so juzi kati kilichotrendi kuhusiana na ndoa yake yeye na yule mkewe wa mwanzo, ilisemekana mke alichoka visa vya mume kumtaka kumwingilia kinyume na maumbile, na hivyo akajivua gamba, japo pia alipitia magumu ya hapa na pale na vitu kama hizo. Japokuwa pia tunafahamu huyu Rushaynah alikuwa ni mjamzito, hatujui itakuwaje kuhusu ujauzito wake na maybe kautoa, haijulikani. Lakini pia wengine wamekuwa kidai pia hata yule mke mkubwa Rubaina amekuwa akivumilia kwa sababu tayari ni mjamzito na hajui cha kufanya tena na mumewe. Mambo ni mengi sana, licha ya kuwapa bata la hapa na pale wake zake, lakini wamekuwa wakipitia magumu ya hapa na pale. Ndio maana hata alipoamua kushare ile video akiwahoji wake zake wote wawili kwamba wanapitia magumu yapi kwenye ndoa ya ukewenza, watu walimchamba na kudai ni mbabaifu na mbinafsi na mnyanyasaji wa kihisia kwa sababu ya kile alichokifanya. Wengi baada ya kuona alichokisema Haji Manara na komenti zilitiririka kwa wingi sana, wakianza kuongea kuhusiana na nini kilichotokea. Kuna shabiki alisema hata akikoma itamsaidia nini wakati ameshaliwa na amekuwa mke. Jamani, ndoa zina mambo mengi sana. Kuna mwingine alipita akafanya huku akiweka vile vi-emoji vya kutembea. Razirisa wa Jua Kali akapita akasema mambo haya basi tu, si wako Dubai, lakini huyu anasema wako Dubai pamoja, nini kimehappen, mbona viumane kwa namna hii? Kuna mwingine anasema vina muda basi, hata kama ni wewe utakuwaje na mwanaume anachamba kama mwanamke wa buza? Huyu anasema anahisi kilichomfanya Rushaynah akajivua gamba kwa Haji ni kwa sababu Haji anachamba sana mitandaoni kama mwanamke. Kuna mwingine amesema Januari imeanza vibaya sana. Hehe. Wadau wanavurugwa, hawaelewielewi mustakabali wa hizi ndoa.
Za kwake Haji Manara. Kuna mwingine anasema mimi kama msemaji wa bi harusi nasema hakuna kitu kama hicho. Huyo kaongea hivyo, lakini kuna mwingine anasema Kiki Manara anataka kutoa wimbo. Ehe, watu wameanza kuexpect mpaka nyimbo kwa mtu kama Haji, imagine. Kuna mwingine anasema Januari hela hamna, wanawake wanavuruga, wanaamua kuzikimbia ndoa. Lakini kuna mwingine anasema nilijua tu havitakuwa na muda, mwaka umeanza vizuri sana, watu wanafurahia anguko ama kupotea kwa hii ndoa ambayo ilitrendi kiki na kumake headline, lakini haijaweza kumaliza muda. Tunasema ina miezi tu lakini imekuisha. Lakini hata ndoa ambayo ilivunjika mwaka jana ya Haji nayo ililasti kwa miezi tu. So mwanamke pekee ambaye ameweza kuvumilia kwa Haji ni huyo mkewe Rubaina ambaye ni mjamzito. Ukipita kwenye ukurasa wa Instagram wa Rushaynah utaona amedelete picha zake zote akiwa na Haji Manara, lakini pia profile yake kaibadili na saizi hata ule personal assistance ambao alikuwa na uclaim kwa Haji Manara haupo tena. So vimeumana kinoma noma, kafuta posti mingi sana saizi kwenye page yake ana picha kama 13 tu na zote ni za kwake mwenyewe, huku akiwa hataki kabisa kumsikia habibti wake, mkaria nyongo wake, baby daddy wake, baba kija wake, sijui itakuwaje. Ni vitu ambavyo watu tunajiuliza, lakini pia mambo bado ni mengi sana. Nini sababu wanawake wa Haji Manara hawadumu naye? Je, ni hizi skendo ambazo zinasikika kwamba anapenda sana kuwataka kinyume na maumbile ama ni kitu gani? Utanipa maoni yako mpenzi mtizamaji hapo chini kwa box la maoni, na nakuhakikishia kabisa lazima nipitie hapo kuweza kuyasikia yale ambayo wewe uko nayo kwa minds ya kwako. Kingine, naomba nichukue fursa hii ambayo nimeipata kukusihi, lakini pia kukukumbusha wewe ulotenga muda wako kupita hapa kunifuatilia mimi. Nafurahi na kukushukuru sana kwa sapoti yako. Hivyo tafadhali endelea kufanya hivyo hivyo kwa kuendelea kusubscribe, like, comment, lakini pia as usual hutakiwi kabisa kusahau kushare, kwa sababu fika tu utakapofanya hivyo mimi nitakwambia umetisha sana kufanya. Kwa machache nikikuaga sio mbaya, tafadhali tusisahau tunatakiwa tena kukutana wakati mwingine. Na kupenda mno na kuthamini sana, japo kuwa tu ndo hivyo kwa hivi sasa sina la ziada ambalo ningelishare na wewe zaidi ya kukuaga nikikwambia kwa heri.